Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Joseph Asamba na mimi ni member wa UDA under Kenya Kwanza government. Nataka kuzungumzia zile demands ambazo chama cha ODM kimeweza kutoa ili serikali iweze ili waendelee kufanya dialogue na serikali. Nataka kuambia watu wa ODM, it is getting too late. You are giving us more demands than what you are going to provide for us. Munakuja na demands mingi, lakini ile kitu ambayo mnatuletea ni kitu kidogo sana. Yes, hii ndoa ya UDA na ODM ni ndoa mzuri na ndio tumetegemea kuchukua uongozi 2027. Lakini sasa wakati mnakuja na demands inaonyesha kwamba you are not even interested in forming the government. Ni kama bado mnataka mkae katika upinzani. Hamwezi kutuambia maana mnataka nusu ya cabinet secretaries, mnataka deputy president. Kwa nini? Nani alikuambia bwana serikali yote mnataka mchukue na ili hali Sifuna ameenda na watu wote? Yes, we are going to accept your demands. Sisi kama watu wa UDA tunaenda kukubaliana na demands zenu, lakini tunawapatia one condition, only one condition. Your demands, you want a deputy president, we will give you. You want half of the cabinet, we will give you. Mnataka sijui nani wakina Wanga ama Oparanya akuwe deputy president, we will give you. But we are only giving you one demand. Endeni mtuletee Sifuna na Babu. Mkishashika tu Sifuna na Babu, mrudishe tu kwa ODM wakae ndani. Sisi demands zenu we are going to dialogue on those demands when Sifuna and Babu together with the whole team yenye imeenda Linda Mwananchi mumeirudisha.
Na iwapo kama hawatarudi?
Kazi kwenu. Iwapo hawatarudi ndani, inamaanisha kwamba zile demands zenu itabidi mkuje kwa minimum, murudi chini kabisa, kwa sababu ile kiwango mmeweka inatakana iwe ni kiwango ya Linda Ground na Linda Mwananchi. Na sisi kama watu wa UDA, unajua UDA is the largest political party in Kenya. Mmetuletea demands, we have got the presidential candidate, lakini nyinyi mnakuja na demands na watu wenu wote wameenda. Sasa tutakubaliana aje na nyinyi? Endeni mubebe Linda Mwananchi yote irudi, ikuwe ni ODM yenye tunajua. Mkuje tuongeza kama chama cha ODM na chama cha UDA. UDA ikitoa president, nyinyi mnatoa deputy president wote. Tukitoa cabinet secretary mmoja, tunawapea mmoja, and then serikali yote tutagawana nusu nusu. Lakini sasa Sifuna ameenda, Babu ameenda, Orengo ameenda, Waluhya wameenda, alafu mnakuja na conditions mingi, mnapatia William Ruto kazi mingi bwana. Punguzeni William Ruto kazi. You are overworking our president. Sisi tunaomba hivi, watu wa ODM, before mtuletee demands, endeni mkae chini kwanza, msikizane, msikizane ya kwamba ODM ni nani na nani na nani, na mkuje kwa meza with the whole people, with the whole crowd, with the whole squad, then present your demands. Lakini la sivyo, hizo demands hakuna venye tuta meet demands zenu, na ili hali mumeachilia watoto wenu wameenda kufanya kazi na watu wengine.
Tumeona Junet wakiendorse Oparanya ambaye ni CS kwa sasa kama running mate wa William Samoei Ruto. Kwa sasa ukiangalia ground wafikiria kwamba Oparanya ako na uwezo wa kuleta kura ambazo labda William Samoei Ruto atahitaji kwa meza?
Nataka niseme hivi, ukiangalia pande ya Waluhya, because wakati wanaleta Oparanya, wanaleta Oparanya mara mbili. Anakuja kama an ODM candidate, tena anakuja kama representative ya Waluhya. Na ukiangalia saa hii Waluhya wote washakata kauli, ni kama washatengeneza their own decision kwamba they are going to support Sifuna. So ukiwapelekea kwamba unaleta Oparanya, atafanya kidogo, he will deliver very little. Kusema tu ukweli, we must advise our people. Oparanya is going to deliver very little to the government. He is going to deliver very little from Western Kenya. So Oparanya, mimi sioni kama kuna haja yeyote kupatia Oparanya kukuwa deputy president. Deputy president abakie tu Kindiki. Hawa wagawane viti zingine. Na unajua ni kwa nini mimi nataka Kindiki akuwe deputy president? Kuna wanyama watatu pale Central Kenya ambao ni hatari sana. Mnyama wa kwanza ni Kindiki. Mnyama wa pili ni Kimani Ichung'wah na mnyama wa tatu ni huyu Ndindi Nyoro. Hawa watu watatu ukiwaachilia nafasi watakuja kutusumbua 2032. Kama tutatoa Kindiki nje aenda jiunge na kina Gachagua na unamtoa nje bila kumimpeach, atatuletea shida. Mimi naomba hivi watu wa UDA na watu wa ODM, na hii mchukue polepole, wacheni Kindiki akuwe deputy president, akuwe running mate wa Ruto. Ifike 2028 tumuimpeach. Tukisha muimpeach tuweke mtu mwenye tunataka. Alafu tukisha impeach Kindiki pale mbele hatakuwa na nafasi ya kusimama tena, atusumbue pale 2032. Lakini tukimwachilia saa hii Alafu tuimpeach Kindiki sasa umutoe. Atakuja 2032 na sympathy vote. Hao Wakikuyu wanaweza msupport, atatusumbulia kijana yetu Musalia Mudavadi.
Swali la mwisho labda, pia wametoa command kwamba William Samoei Ruto asiweze kuweka candidate wake kule maeneo ya bedroom ya ODM. Wafikiria hiyo itawezekana kulingana na vile mambo yapo kwa sasa?
Mimi naona hiyo iko sawa. Mimi nakubaliana na mambo ya zoning kabisa, kwa sababu ndio ile timu ambayo tunapigana nayo, our opponents, they are very strong. Tusipofanya zoning tutapoteza. Kwa hivyo ni kusikizana tu, kama Luo Nyanza yote, kama President Ruto anaweza tusikiza vizuri, afanye zoning. Luo Nyanza yote watu wasimame, ikwetu ni ODM peke yake. Aya, tukienda mahali kama Western, Kakamega UDA inaweza penya, ODM inaweza penya, lakini wanasikizana mahali UDA inaweza penya, wasikutane pale na ODM. I think zoning ndio itatusaidia sana pande za Western Kenya. ODM kama imeingia, UDA inakaa kando. UDA kama inasimamisha, ODM inakaa kando.
Lakini yule SG wa UDA ambaye ni Hassan Omar alisema kwamba this time round no zoning.
Okay, saa hii tuko na maoni, watu watatoa maoni tofauti tofauti, lakini mimi ninajua, nawaambia kwamba the best thing, the best way we can deal with the coming political pressure in this country, lazima tufanye zoning. Nataka Hassan Omar ajue ya kwamba hii zoning ndio tu the only way tutaenda kusaidika. Tusipofanya zoning in Nyanza na Western, hizi sehemu zingine hakuna shida, lakini tusipofanya tu zoning Nyanza na Western, tunaenda kupoteza.